Naitwa Apostle Laban Muriungi. Nashukuru Mungu sana wa kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International, mahali kila mtu ni mtu. Na siku ya leo niko hapa kwa sababu ya kunena neno la Mungu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake na nataka kuhubiri neno la Mungu. Na kwanza kabla sijaanzia kuhubiri, nataka tuanzie na maombi kwa jina la Yesu. Funga macho tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakuinua Jehova, pokea sifa zote Bwana ukiwa kwenye kiti cha enzi. Asante kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya ibada hii Bwana, na kuletea sifa zote kwa sababu ya neema ambayo Mungu wetu umetujalia kuwa hapa na msikilizaji na mtazamaji wangu. Baba, naleta sifa zote. Naomba Mwokozi wetu wakati huu ninapoenda kuachilia neno hili Jehova, ukanitumie, ukanene na watu wako Bwana, ukaponya watu wako Jehova, ukainue watu wako Mwokozi wangu. Siku hii ya leo Baba, ukaguze mioyo yao, ikakurundie kwa uwezo wako na nguvu zako Jehova. Nimesimama mbele zako siku ya leo Bwana, nikiomba Mwokozi wetu ukauinue watu wako, ukawakubali watu wako Baba, sifa zote zikurundie Jehova. Nakaribisha malaika, nakaribisha Roho Mtakatifu akanene siku ya leo na watu wako waweze kukombolewa Bwana, na utukufu na sifa ni zako Mwokozi wetu. Kwa jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata kuamini, amen. Siku ya leo nataka kunena na watu wa Mungu, na Mungu ameniambia niambie watu wake ama ninenee watu wake kwamba kuna watu wengi ambao wanataka Mungu, wanataka vitu vya Mungu, wanataka Mungu, lakini ukija kufika kuangalia matendo yao hayajakubali wapokee vitu vya Mungu. Na siku ya leo niko hapa kunena na Mungu, na watu wa Mungu kwamba ni wakati wa kutaka Mungu. Ni wakati wa kutaka Mungu ili uweze kupokea vitu vya Mungu. Ni ngumu sana kupokea vitu vya Mungu kama hauna Mungu. Na watu wengi siku ya leo, vile ninavyoangalia neno la Mungu na vile Mungu ananiambia ni kwamba watu wengi wanataka tu waseme wanataka vitu vya Mungu. Wako na haja na vitu vya Mungu, lakini hawana haja na Mungu ambaye anapeana. Watu wengi wako na haja na uponyaji, lakini hawana haja na mponyaji. Wanasema nataka kuponywa, lakini hawana shughuli na mponyaji. Na ndiposa siku ya leo Mungu akaniambia niambie watu wake wamrundie, niambie watu wake wamtafute. Mungu hana shida na kuponya, Mungu hana shida na kubariki, Mungu hana shida na kuinua, Mungu hana shida, ako na haja na mtu anayemtumikia, ako na haja na mtu anayempenda, mtu anayemtafuta. Maandiko yanasema tafuta uso wangu kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazindiziwa. Lakini watu wa siku ya leo hawajaweza kufika kiwango cha kutafuta Mungu liwe liwalo, ukiwa nacho, ukiwa hauna uhitaji, ni Mungu ninataka, ni Mungu ataniponya, ni Mungu wa kuniponya. Haleluya. Niko hapa siku ya leo kutangazia watu wa Mungu, ni wakati wa neema, ni wakati wa kutafuta Mungu, maisha yetu yapone. Wewe ndugu, umgeukie Mungu. Wewe dada, umgeukie Mungu. Familia yako igeukie Mungu, ili Mungu aweze kutubariki. Tuache kusema tu na vinywa vyetu Mungu hajatenda. Hata wengine wanakimbia makanisani huku wanaombewa, lakini wanabaki wakisema sijapona, sina hili, sina lile. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wanakimbilia Mungu tu, lakini vitu vya Mungu tu, lakini hawana haja na Mungu anayetenda. Na siku ya leo Mungu akaniambia ninene na watu wake, niwaambie mambo haya kwamba yanawezekana yote, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu ako na uwezo mkubwa, Mungu ako na nguvu nyingi wapendo. Tuache kusema tu Mungu hayuko, Mungu atendi. Tuulize sisi wenyewe tumepotelea wapi? Maisha yetu tumeyaweka wapi? Nyumba zetu tumeziweka wapi? Ni wakati wa kumrudia Mungu na ndoa zetu na watoto wetu na waume wenu na wake wetu. Turudie Mungu, tusimame mbele za Mungu, naye Mungu atupiganie. Na hauwezi. Na ndipo sasa Mungu akaniambia siku ya leo niseme, ninene na watu wa Mungu kwamba hauwezi kumpokea vitu vya Mungu bila kupata Mungu anayepeana. Haleluya. Siku ya leo nataka kusoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 24, na nitasoma Mathayo 6 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba Mungu na mali. Biblia inaongea kuhusu Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Nataka kuhimiza siku ya leo, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Maandiko yakasema hauwezi, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili. Atamchukia mmoja, atampenda yule mwingine. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Useme niko na Mungu na haujaokoka. Useme nataka vitu vya Mungu hata kuokoka haujaokoka. Ni lazima mtu aamue siku ya leo kumfuata Mungu ndiposa apate vitu vya Mungu. Maandiko yanasema hauwezi kutumikia mabwana wawili. Hauwezi kutumikia shetani pia ukatumikia Mungu, ukasema unatumikia Mungu. Lazima kuna kugeuka, lazima kuna kuvua nguo za zamani, kuna kuacha mambo ya zamani, umugeukie Mungu ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu aweze kukupigania, ili Mungu aweze kukubariki. Hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Na hata narudia tena, maandiko yanasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Lazima utamchukia mmoja, utapenda yule mwingine, au ataambatana na mmoja na kumudharau huyo mwingine. Huwezi kutumikia Mungu na mali pamoja. Hawezi kutumikia Mungu na mali pamoja. Mungu anasema siku ya leo kuna kuamua kwa mioyo yetu, maisha yetu yapone. Watu wengi hawajaamua ndani ya mioyo yao, wamebaki wakisema tu, wanasema tu ni Mungu hajatenda, ni Mungu hayuko. Mungu yuko, Mungu anaponya, Mungu anainua, Mungu anatenda. Lakini siku ya leo nasema tumugeukie Mungu. Hatuwezi kutumikia Mungu na mali pamoja, wapendo. Ni wakati wa kugeukia Mungu, ni wakati wa kupiganiwa na Mungu, ni wakati wa kubarikiwa na Mungu. Huku nikienda mstari wa 31 niruke mambo haya, inasema hizi: basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini? Watu wengi sasa wako na wasiwasi ya chakula, mpaka unakuta mtu anaacha Mungu kwa sababu ya chakula, mtu anasahau na Mungu kwa sababu ya vyakula. Tumrudie Mungu. Mungu anasema basi msiwe na wasiwasi, huku mkisha bandilika, huku mkisha jua ya kwamba hauwezi tumikia mabwana wawili, ukatumikia Bwana mmoja ambaye ni Mungu ama Yesu Kristo, ukampenda Yesu Kristo, jua ya kwamba haustahili kuhangaikia chakula, haustahili kuhangaikia mavazi, hatustahili kuhangaikia vitu hivi. Maandiko yanasemaje? Yanasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema mpendo, ya kwamba mambo haya yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Nikishasikia ya kwamba mambo haya yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, langu nitajua ya kwamba kuna mahali sijafanya vile inavyotakikana. Praise the Lord. Kuna mahali ambapo sijasimama vile inavyohitajika. Kuna mahali ambapo sijakaa vile inastahili. Sio kwamba Mungu ako na shida na kuniponya, si kwamba Mungu ako na shida na kunibariki, kunipa kazi. Watu wanasema sina kazi, sina hiki, lakini siku ya leo nasema Mungu anasema basi msiwe na wasiwasi. Ukishamaliza kukubali, ukishakubaliana na Kristo, ukishakubali kubadilika na matendo yako yote yakubalike na ubadilike mambo yote, basi usiwe na wasiwasi kuhusu chakula, usiwe na wasiwasi kuhusu utavaa nini, usiwe na wasiwasi kuhusu kazi. Watu wanatenda dhambi kwa sababu ya kazi, watu wanatenda dhambi kwa sababu ya chakula, watu wanatenda dhambi sababu ya mavazi. Mtu anafanya mambo yote, jambo lolote linaweza kuja kwa mbele zake, anaweza alifanya mradi apate shilingi 500, mradi apate pesa kidogo. Anasahau kuna Mungu aliye na uwezo wa kuinua, anasahau kuna Mungu aliye na nguvu za kubariki, anasahau kuna Mungu aliye na uwezo wa kutenda makuu. Siku ya leo niko hapa nikinena na watu wa Mungu kwenye runinga hii ya Steward TV. Wasikie wasikilizaji wangu kwamba kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anabariki, lakini kuna vile Mungu anataka tuwe, kuna vile Mungu anataka tumfuate, kuna vile Mungu anataka sisi tusimame ili tupendeze Mungu, ili tuweze kupokea vitu vya Mungu. Hatutaenda tu kwa Mungu, hautakimbia tu useme unataka hiki kisha upokee tu hivyo, bali Mungu anataka ubadilike moyo wako. Wengi wetu wana vipawa vya kutumikia Mungu, wengine wetu ni wahubiri hata wakuu, lakini hawajachukua muda wa kuketi watake kujijua, wawe na muda na Mungu, waseme nataka kujua mimi ni nani katika dunia hii, mimi ni nani katika ufalme huu, ili akijijua tu aweze kujielewa ni njia gani, ni barabara gani nitafuata ili iweze kunitokelezea kule ambapo ninastahili kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Nasimama mbele zako siku ya leo kukuambia Mungu hako na haja na wewe. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kwenda na wewe safari ndefu ya baraka na ya ushindi mkuu. Mungu anataka kuponya ndoa yako. Mungu anataka kuponya nyumba yako. Mungu anataka kukuinua. Si kwamba Mungu anafurahi wakati watu wanateseka. Si kwamba Mungu anafurahi wakati watu ni wagonjwa. Si kwamba Mungu anafurahi wakati watoto wameachishwa shule, hawana karo. Mungu anapendezwa, hata anafurahi wakati watu wake wanaendelea kumjua, wanaendelea kumuelewa. Wakishamjua wanafanya mapenzi yake Mungu. Wakishafanya mapenzi yake Mungu, basi Mungu anawabariki. Mungu anawafungulia milango, watoto wanasoma, maisha yanabadilika, milango inafunguka, kazi zinapatikana. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe na tumfuate na njia hiyo ili aweze kutuinua kwa jina la Yesu. Maandiko yanaendelea kusemaje? Bible inaendelea kusema ya kwamba tusiwe na wasiwasi, maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Hayo mahitaji tuko nayo siku ya leo. Hayo mahitaji unaona ni kama mazito mbele zako. Wewe unaona ni makubwa mbele zako. Mungu anasema Mungu anajua mahitaji hayo. Mungu anajua uko nayo. Lakini tukiangalia hapa juu ni kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Mungu anasema aje? Tubadilike, tuweze kumjua Mungu, tuweze kumpenda Bwana. Anasema mahitaji hayo ninayajua. Ninajua unahitaji kupona. Ninahitaji watoto, ninajua watoto wanahitaji karo. Ninajua nyumba inahitaji kulipwa. Ninajua mambo hayo yote. Ni Mungu anasema ninayajua mambo yenu yote. Lakini siku ya leo niko hapa kusema ya kwamba ni lazima tumgeukie Mungu. Ni lazima tumpende Mungu. Ni lazima tubadilishe mawazo yetu. Kama mtu wako na wivu, upigane na hii roho ya wivu iondoke ndani ya maisha yako. Hakuna mtu ajijui, kila mtu anajijua. Huwezi ndanganya Mungu na huwezi jidanganya. Ni wakati wa kujitambua na kufunguka, useme mbele za Mungu, Bwana, nimekuja kwako, naomba unimalizie hii roho ya wivu, naomba unimalizie hii roho ya usherati, naomba unimalizie hii roho ya kiburi, naomba unimalizie hii roho ya majivuno, naomba unimalizie hii roho ya uchoyo, ili Mungu apate nafasi ndani ya maisha yako, ili Mungu apate nafasi kwa maisha yetu, ili Mungu apate nafasi kwa ndoa zetu. Maandiko yanasema ninayajua mahitaji yenu, ni si kwamba sijui, ninajua mnataka, ninajua vile mnataka, mnataka kuwa na amani kwa nyumba zenu, mnataka wazee wabadilike, tunataka wamama wabadilike, tunataka mambo yote yafanyike. Mungu anasema ninajua mna mahitaji yenu, lakini siku ya leo mahitaji haya ndiyo yatimie. Tumeanzia na 20, mstari wa 24 kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Ni lazima tubadilike, ni lazima tumkubali Yesu akiwa Yesu ndani ya maisha yetu. Ni lazima tukubali Mungu akiwa Mungu ndani ya maisha yetu. Hatutaongea uongo ili hali tunataka vitu vya Mungu. Hatutasema tutakuwa na kiburi ili hali tunataka vitu vya Mungu. Ni wakati wa kusimama na kumwelekea Jehova, tukimwambia Mungu wetu, Mungu tushikilie, Mungu tupiganie, tumekuja kwako, tuko hivi na tuko hivi. Unajijua, utajimwaga mbele za Mungu. Tumwambie Bwana, Bwana tusaidie. Naye Mungu ni mwaminifu, anasema mahitaji yenu ninayajua, nitawapigania, nitawainua, nitawabariki. Mungu ni wa ahadi toka zamani, toka Genesis pale mwanzo. Mungu ni wa ahadi, aliahidi Musa, aliahidi wote anaokutembea na wao. Anawaambia ninawaahidi siku ya leo nitawainua, hata nitakapowatoa Misri kule nitawapeleka Kanani, nitawapa mali, nitawapa maziwa, nitawapa asali. Mungu ni wa ahadi. Unapotembea ama unapojishusha kwa Mungu, kile kinakuja kufuatilia ni ahadi ya Mungu itaongea kwa maisha yako kwamba ninakuahidi mtumishi wangu, ninakuahidi mtoto wangu, umenigeukia, nimeona, umeokoka, umenikubali. Kuanzia siku ya leo ninaweka ahadi hii kwamba nitakubariki, nitakuinua, nitakutendea. Hizo ndizo ahadi ambazo Mungu anafuatisha mtu akishasimama. Naye akisimama mtu huyu na ajue njia ni Yesu, na aweze kuacha mambo yote ya uovu na matendo yake ya zamani, amugeukie Mungu mara moja. Mungu atamfuata, Mungu atampeleka mpaka atafika Kanani kule Mungu aliahidi kufika kwa maisha yetu. Ni wakati wetu wa kuangalia ni wapi tunakosea, ni wapi tunatenda dhambi, ni wapi tunafanya kinyume, ni wapi Mungu anatuhitaji. Wengine wanaota ndoto kubwa, wako na maono makubwa, lakini hayajafanyika. Amekaa sana, muda ni unaenda tu.
Wakati unaisha tu, muda unaenda tu, mambo yale hayajafanyika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaweza kuwa na muda na Mungu, akaketi na kujifikiria mara ya pili, akaketi na kusema ya kwamba huu ndio wakati wangu wa kutulia, nisikie sauti ya Mungu. Watu husikia sauti ya Mungu. Mungu ongea na watu wake, Mungu unena na watoto wake. Kama mtu hako na kipawa cha uimbaji, kama mtu hako na mwito wa kuhubiri Injili, kama mtu ni mwanabiashara, Mungu atanena na atasema kwa maisha yako, unastahili kuwa hivi, unastahili kuwa hivi. Lakini Mungu hatanena ukiwa kwa mbio, Mungu hatanena ukiwa kwenye wasiwasi. Mungu atakuja kunena na mtu ambaye ametulia, amekubali kusikiza sauti ya Mungu. Wote tunaowasikia. Yakobo alipokuwa anatembea kule, maandiko yanasema alipokuwa anaenda kwa Laban, akafika mahali akachoka, akainama, akainama na akalala. Pale alipotulia ndiyo sauti ya Mungu ikaja ikamwambia Yakobo, hapa umeketi, hapa umewekelea kichwa, jenga madhabahu. Mungu ongea na mtu ambaye ametulia. Mungu ongea na mtu ambaye amemalizana na mbio. Malizana na mbio, ujue ofisi yako. Malizana na mambo mengi na wasiwasi na wasiwasi nyingi, ujue ofisi yako, ujue kazi yako, ujue familia yako, uunganike na nyumba yako, maisha yapone na Mungu ataonekana. Maandiko yanasemaje? Yanasema ninajua mahitaji yenu, ninajua mioyo yenu, malilio ya mioyo yenu. Mungu anajua, anasema ninajua na nitawatendea. Tukiendelea, Biblia inasemaje? Inasema basi shughulikieni. Nashukuru Mungu sana tumefika hapo ambapo maandiko yanasemaje? Najua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote, basi shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Mungu anasemaje? Kwanza shughulikieni ufalme wa Mungu. Tushughulikie ufalme wa Mungu kwanza. Vile tu amesema hatuwezi tuka serve two masters. Anasema shughulikieni ufalme wa Mungu kwanza, alafu mambo hayo mengine yote tutatendewa na Mungu. Tushughulikie ufalme wa Mungu. Tushughulikie, tuulize Mungu anataka nini na nyumba yangu? Mungu anataka nini na watoto wangu? Niwe na muda wa kutaka kujua Mungu anataka nini na watoto wangu, na familia yangu, na ndugu zangu, na hii familia ya baba yangu. Mungu anataka nini? Usimame mbele za Mungu, uwe na muda na Mungu, utulie. Sioni watu wanaenda, mtoto anapelekwa shule na pale chekechea anapelekwa mtoto mdogo shule, kisha akimaliza mwaka moja mtu anasema mtoto amemaliza shule. Hapana, unakuwa na muda. Hata ule mtoto akitoka shule akuja nyumbani akwambie mami ama dadi, sitaki kwenda shule tena, unatoka na kiboko unamwambia hapana, utarudi shule, kwa sababu kuna muda mtoto huyu anastahili kuchukua mara pale shule. Kama ni primary kuna miaka ya pale, kama ni secondary kuna miaka ya pale ambaye anastahili kukaa ili uweze kusema mtoto huyu amehitimu kwa masomo ya aina hii, amehitimu kwa jambo hili. Pia kwa Mungu wetu kuna vile ambavyo tunastahili kutulia kwa Mungu, uweze kusikia Mungu, uweze kuwa na wakati na Mungu, ndio Mungu aweze kunena na wewe, akusaidie, akuongeleshe, akuongoze, uweze kuingia kwa ahadi yako. Siku ya leo mpendwa, niko hapa kusema ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu. Anasema tutafuteni ufalme wake kwanza. Tuulize ufalme wa Mungu. Tuulize Mungu anataka nini? Mungu anataka nini na kazi hii yangu? Hii kazi nimeianzisha mara ya kwanza ikaharibika, nikaanzisha biashara mara ya pili na ikaisha. Sasa ni nini ingine inahitajika? Angalia kabla hujaenda mara ya tatu na mara ya nne, ulize ni jambo gani? Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tafuta Mungu kwanza. Unapoingia kwa kazi zako, uwe uko na Mungu ambaye atakuongoza, atanena, atakuambia hapana, hapa enda hivi, hapa jinyime siku moja uombe. Hata kujinyima siku moja si kumaanisha ni kufa. Anaweza kuambia Mungu jinyime siku moja ulilie familia yako, jinyime chakula siku moja uombee mume wako, jinyime siku moja uombee mke wako, jinyime tu siku moja uongozwe na Roho Mtakatifu, maana kuna Roho ambaye anatuongoza. Maandiko yanasemaje? Yesu akasema sitawaacha mayatima, nimeenda kuomba Baba atume msaidizi, amtume msaidizi ili haje atuongoze. Roho wa Mungu akikuongoza hautakosea mpendwa. Roho wa Mungu akiongoza nyumba yako haitaanguka kwa shimo. Roho wa Mungu akipata nafasi kwa watoto wako hawatakosa masomo. Mungu atakuja, Mungu atakusaidia, lakini kile tunahitaji ni kujishusha kwa Mungu. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tuanze kupenda kutumikia mabwana wawili. Watu wanasema nimeokoka, lakini ndani yake hakuna wokovu unaonekana. Ukimwangalia mtu huyu unaona hapana, hajajua kile amesema. Ni wakati wa kugeukia Mungu na njia zetu.
Zetu zote. Ni wakati wa kugeukia Mungu na watoto wetu. Tumwambie Bwana, tuko tayari utuongoze, tuko tayari kuongozwa na Roho wako. Naye Roho wa Mungu akituongoza, maisha yetu yatapona, kilio kitapungua, nyumba zinalia, watu wanalia. Lakini ukishaangalia mara pale, watu wengi nao hawana shughuli na mambo ya Mungu. Wakisikia tu, wengine wamefika kiwango, wakisikia tu mtumishi yako mahali, wanakimbia tu kwenda kutafuta msaada wa dakika hiyo. Hata akienda, wengine wamefika kiwango cha kudanganyika na kudanganywa na kuibiwa. Kwa sababu gani? Wao wenyewe hawana muda ule wao na Mungu, wakachukua muda wakaketi na Mungu, wakaomba, wakawa na wakati wa kujinyima hata siku moja, siku mbili, umwambie Bwana ninenee, Mungu nisaidie, nijue jambo hili, nijue jambo lile, Mungu nisaidie, nifungulie mlango. Na unafuatilia kama ni nyumba ya Mungu, kama kuna mahali ambapo mara pale unashiriki, unafuatilia na njia iliyo sawa, sio leo, sio kuruka tu, unakosa leo, unakosa sande tano. Hapana, ni kunyenyekea kwa Mungu, unamfuatilia Mungu, kwa sababu kuna vile Mungu anataka tuwe mbele zake ili tuweze kupona wapendwa, ili tuweze kubarikiwa wapendwa. Hatutabaki tu na mambo ya kuongea vile haiwezekani, vile shida ziko nyingi, vile maisha yako magumu, ili hali Mungu wetu anataka kutuponya, ili hali Mungu wetu anataka kutuinua. Tunyenyekea kwa Mungu siku ya leo. Maandiko yanasemaje? Nikiendelea kusoma maandiko yanasema hivi: shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Maandiko yanasema basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Tusiwe na wasiwasi kuhusu kesho. Ukishaunganika na Mungu, wasiwasi itaisha. Hautakuwa na wasiwasi. Wengine wanakuwa na wasiwasi mpaka mtu anaingia kwa mandeni yenye yastahili, mpaka mtu anabaki na mandeni mengi. Kwa sababu gani? Haukuwa na wakati wa kumsihi Mungu. Hata wakati huu Bwana, ninapoenda kuingia kwa deni hili, ni mapenzi yako Mungu niingie kwa hii deni, ni wapenzi wako Mungu. Mpaka Mungu anaweza kuambia no, wakati huu usichukue hiyo deni. Uwe na sauti, uko na madhabahu, uko na mahali ambapo unashiriki, unapata ripoti ya kukusaidia kwamba no, ngojea, tulia. Tulia, usichukue hiyo saa hii. Tulia kwa Mungu. Ni wengi wanakuja kwa Mungu na Mungu ananiambia bado jambo hilo si la saa hii, na waelekesha sio saa hii. Tulia tu, mngojee Mungu, naye Mungu atakuongoza. Wengi wanabaki na shida kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wasiwasi. Wasiwasi ikiwa nyingi, tunajikuta kwa madeni ambayo hatukuwa tuwe na haya madeni. Wasiwasi ikiwa nyingi, unakuta watu wameenda kufanya dhambi ambazo hatukuwa tutende dhambi hizo. Ni wasiwasi inachangia mambo hayo. Ukishaingia kwa Mungu na utulie na umwambie Bwana, mimi nimekugeukia, mimi nimekupenda, mimi nimekutaka, Mungu ataingia ndani yako, atamaliza wasiwasi. Wengine wanaingia wasiwasi, wanaacha ndoa zao za ukweli, wanaenda kuingia kwa ndoa zingine ambazo hata sio zao, wanaingia kwa maisha ambayo ni ya kilio, ni maisha machungu. Ni kwa sababu gani? Hawakuwa na muda na Mungu, wakataka kukaa na Mungu, wakataka kujishusha kwa Mungu, ili Mungu akanena kuwasaidia kwamba wacha ni wasiwasi na kusumbua. Maandiko yanasema basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Mungu anajua kesho. Wengi hawana roho ya kuvumilia. Tunaambiwa Ibrahimu akavumilia, akamngojea Mungu, naye Mungu akaja. Tukaambiwa Yakobo akavumilia, akamngojea Mungu miaka 14, naye Mungu akaja. Tukaambiwa watu wanavyoongojea Mungu. Wewe ukijua siku ya leo, cha muhimu cha kujua ni gani? Ni kwamba kuna wakati wa kumngojea Mungu, kuna wakati wa kungojea. Sio lazima ufanye jambo lolote ambalo linakuja kwa mawazo yako, bali kumsihi Mungu leo, Bwana, kirisha kwako Mungu, nisaidie nilifanye jambo hili. Mungu anasema ndio. Mungu anakuongoza nawe unafanya mambo yale, unakuta hakuna kilio na hakuna mambo mengi ambayo yanahangaisha nyumba yako. Maandiko yanasema hivi: basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho hiyo, kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Matatizo, praise the Lord. Mungu anasema tusiwe na shida ya kesho. Mungu wetu anatupenda.
Mungu wetu anatujua, anatuambia tusiwe na shida yeyote ya kesho, tujiweke mbele za Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu, naye Mungu wetu anajua kesho yetu, anajua baraka zetu, anajua kile atatuunganisha nacho, anajua kile tunahitaji, atatupigania, atatutendea. Hao maadui wanakuinukia, Mungu atakupigania, Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Na wapendwa, siku ya leo niko hapa kukuambia ya kwamba kama unasikia injili hii, usikie neno hili siku ya leo, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie, Mungu akuongoze kwa madhabahu, Mungu akuongoze mahali ambapo roho yako itapona, Mungu akuongoze mahali ambapo utapata kuamua na kutoa na kujikubali kwamba mimi nimekubali kubadilika, nimeacha mambo ya zamani, nimemgeukia Mungu, ili Mungu apate nafasi ndani yako, amalize mambo haya, akupiganie haya mahitaji yote Mungu akutendee, na ufurahie siku moja, usimame useme Mungu amenitendea. Huu ndio ushuhuda. Mungu amenikomboa, Mungu amenibariki, Mungu amenitendea. Kwa sababu gani? Utakuwa umekubali kuyaacha ya zamani, ukamgeukia Mungu, naye Mungu akakupigania. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Nataka niombe na mtazamaji wangu, na unaweza inua mkono wako ukitazama runinga yako, na ninatakapo nena na Mungu siku ya leo, Mungu anaenda kukuunganisha. Nataka nimsihi Mungu akuunganishe ili uweze kuongozwa na kuingia kwa ofisi yako kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa, nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakuinua siku ya leo Jehova. Pokea sifa zote Mwokozi wetu ukiwa kwenye kiti cha enzi dadi. Asante kwa sababu ya siku ya leo, Mungu wa upendo. Umetupenda Baba yetu, umetujua Mungu haya madhabahu. Mungu wa Mwokozi wangu umenileta mahali hapa siku ya leo. Naleta sifa zote mbele zako Mwokozi wangu. Ninaombea mtazamaji wangu Mungu wa upendo, ukamuguze, ukamponye, ukamsaidie. Wengi wanauliza maswali Baba yangu, ni kwa nini maisha yangu hayajakuwa hivi? Ni kwa nini mimi siko hivi Bwana? Wengine wana kilio kingi maishani mwao Jehova, na umeniambia niwaambie siku ya leo Baba yangu ni kwamba ni wakati wa kukugeukia Baba yangu, ili wapiganie, ili wainue, ili wabariki, ili waongoze. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo Mungu wa upendo, watu wako wapate neema hii Jehova, watu wako wapate neema, wapone Jehova, maisha yao yapone Mwokozi wetu, nyumba zao zipone Baba yangu, ukajidhihirisha kwao Mungu wa upendo. Baba, sifa zote zikurudie Jehova, na nyenyekea mbele zako ukawapiganie, kaponye ndoa zao Jehova, kaponye watoto wao Yesu, kaponye masomo yao Jehova, jidhihirishe mfalme wa ajabu Baba, sifa zote zikurudie. Ninaombea wagonjwa Baba yangu, ukawaponya kwa uwezo wako Jehova. Kila yeyote aliyefungwa Baba yangu namfungua kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefungwa na magonjwa Yesu, aliyefungwa na umasikini Bwana, aliyefungwa na madhabahu ya kwao namfungua kwa jina la Yesu Kristo. Ukafungue vipawa vyao Yesu, ukafungue utumishi wao Jehova, ukawainue watumishi wako mfalme Baba, sifa zote zikurudie. Waachilie uwezo wako Jehova. Nimejishusha kwako siku ya leo, ukajidhihirisha kwa watu wako, nazo sifa zote ni zako. Asante Mwokozi wetu, ninakuinua, ninakusifu na kutukuza Mwokozi wetu. Uinuliwe na uabudiwe milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi Baba tumeomba na hata kuamini, amen. Mtazamaji wangu, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ya neno lake. Kwa majina ni vile nilisema, ni Apostle Laban Muriungi wa kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International. Tuko Pioneer, tuko Eldoret Pioneer, na kukaribisha kwa nyumba ya Mungu. Tuombe pamoja, tusikize Mungu pamoja, na Mungu atakubariki sana sana sana. Mungu awabariki sana ibada hii mpaka siku ya Sunday ijayo. Mungu awabariki sana. God bless you, God bless you, God bless you.